Bila kuficha, tuna hiyo changamoto na takwimu zinatueleza kwa mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya matukio 3144 ambayo yaliripotiwa na wanawake tu, lakini tulikuwa na matukio 758 ambayo yaliripotiwa na wanaume tu. Kwa hiyo pamoja na wanawake kufanyiwa ukatili, lakini na wanaume pia inaonyesha tunafanyiwa pia ukatili. Lakini tunaenda mbali zaidi, vitendo vya ukatili wakati mwingine vinapelekea mpaka watu kuwa na ulemavu. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya watu 35 kupitia vitendo vya ukatili walipata ulemavu, tena ulemavu wa kudumu. Wengine wanachomwa, wengine wanakatwa, hali inayopelekea wao kupata ulemavu. Rai yangu au rai yetu kwa wananchi, tusifiche vitendo vya ukatili na hasa kwa watoto. Tuna namba ambayo ukiipiga hiyo, hata usipomchukulia hatua huyo mtu kwa wakati huo, piga tu hiyo namba 116 116 ni namba ya bure. Ukipiga ukitoa taarifa juu ya tukio, sema mahali ulipo, utaongea na muhusika na muhusika utakayezungumza naye atalifikisha hilo swala mara moja kwa muhusika wa eneo husika. Kupitia hadhara hii niwaombe ndugu zangu maafisa ustawi na maafisa maendeleo ya jamii ambao tuko hapa. Mwanzoni tulikuwa na programu ya kupita mitaani na kuona namna gani ambavyo watoto tunaweza tukawapunguza. Tulikuwa tunafanya doria za siri na doria za wazi. Kwa kiasi fulani tulifanikiwa, lakini hapa katikati nahisi tumelegalega. Kwa hiyo niwaombe maafisa mlibebe hili, mlichukue hili. Tunaona watoto wanapita mitaani, wengine wamebeba masufuria ya karanga, masufuria ya miwa.
Siku hizi hakuna, tumeingiza usasa mwingi sana. Binti anaolewa mwaka huu, mwakani ameachika. Sasa haya yanatokana na nini? Uzembe kwenye ndoa. Jambo lingine ni utafutaji wa pesa. Mwanamke unatumia muda mwingi sana kujitafutia riziki zako, unasahau malezi ya familia. Watoto wanakosa huduma muhimu, chakula, mavazi, wanakosa huduma hata upendo tu. Yani kitendo cha mtoto kuwa na watoto wake, amini mama kuwa na watoto wake, anakosa. Watoto wanaenda kutafuta wapi upendo huo? Wanaingia mtaani. Watoto wanakosa mahitaji ya msingi kabisa, chakula kinachelewa kupikwa, wanakwenda kupata wapi chakula? Wanatoka wanaenda nje. Wakina mama mna shida nyingi.
Katavi bila ukatili wa kijinsia inawezekana. Katavi bila ukatili wa kijinsia, Tanzania bila ukatili wa kijinsia.
Mbali au vitendo mbalimbali ambavyo vinaashiria mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, muda utatuhukumu. Na muda, mama zangu, umeshaanza kutuhukumu sisi Wanampanda. Matukio ya damu chafu ni matokeo ya sisi wazazi kujifanya tuko bize sana kutafuta fedha na kusahau wajibu wetu wa msingi wa malezi. Na sasa tunawalaumu vijana.
Aibu, hatuambizani ukweli. Kama ukiwa mkweli na muwazi kumwambia mume wako, unaweza kuwa unajikuta nayo unafika kilele. Haya mambo tunakutana nao kesi nyingi sana hizi ambazo unakutana hata sisi wachungaji. Wengine wananyimwa taarifa ya habari kwa sababu huwa hamfikishi mwenzake kileleni, mpaka mama anaona ni kama anateseka tu. Yaani jiko linawashwa halafu libaba limeanza na kukoroma. Muwe wawazi.
Ulawiti na unyanyasaji wa wanawake katika maeneo yote ikiwemo ndoa za utotoni, ndoa za kulazimishana hata kama mwanamke hajahiari, na ukatili wa kijinsia katika nafasi mbalimbali za utendaji, uongozi. Kwa pamoja tunapinga, maana asilimia kubwa ya wanawake hawa wamekuwa na maradhi ya ugonjwa wa akili kisaikolojia kwa sababu.
Ukatili wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu ambao tunawazaa miaka hizi, wananyanyasika kutokana na kudharau wazazi. Wewe mtoto unapokuwa umempenda mtu, unaambiwa na mzazi, kaa utulie, umri wako hujafika. Wewe unalazimisha, unasema kwamba niliyempenda mimi huwezi kunipangia. Ndio inayosababisha na kuzaa watoto kila mtu na baba, kila mtoto na baba, na ndio kinacholeta unyanyasaji na kunyanyasa watoto na kuwafanya watoto kuwa machokola. Ni sababisho la watoto wetu ndio wanaosababisha.
Kuna sehemu kama za majimboni tunaona kule kuna vijana ambao umri wake ni wa form 1, form 2, lakini vijana wanakimbilia wapi? Majimboni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hizi ngazi husika muweze kutusaidia na kuendelea kusimamia hizi sheria kwa mkazo zaidi wanaohusika kuwatumikisha hao watoto au kuajiri hao watoto. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana hata mautoro mashuleni imezidi kutokana na hizi ajira za watoto.
Mimi kwa mikoa ya kwetu kama Katavi na Rukwa, ukatili wa kijinsia tunawasababishia sisi wenyewe watoto hasa kuingia kwenye ndoa za utotoni, kwa sababu kama mama alivyosema pale, watoto tunawatwisha majukumu mazito ya kutafuta kipato, ambapo hiyo kazi ilikuwa sio kazi yao, ni kazi ya wazazi. Badala mtoto aende shule, badala yake anaanza kutafuta mahitaji